Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje wanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Baba Levo ameposti bwana video hapa, alikuwa na Mzenji. Na Baba Levo bwana, kwa mara ya kwanza kabisa jamaa bwana ameweza kumkana Diamond aisee. Anasema kwamba hata kwa Diamond Platnumz yupo tayari mumtoe, lakini sio kwa Mzenji. Anasema kwamba yani kwa Mzenji ndo pipe ya maisha yake, yani Mzenji ndo kashika maisha yake kwa sasa, sio tena Diamond. Baba Levo kwa mara ya kwanza kwa kinywa chake bwana ameweza kuongea kwamba bwana kule pote ataondoka, kule pote mtamtoa, lakini sio kwa Mzenji, atapambana kufa na kupona. Alafu Mzenji akawa bwana anaficha sura yake na nini, unajua zile.
Bile Boba. Ya, naitwa Bile Boba, niko na line yangu hii hapa. Zenji boy. Hii ni line. Hii pipe. Bora mlitoe kote, sio hapa. Hapa hii ni pipe yangu ya maisha. Passive President. Ah! Ya, naitwa Bile Boba, niko na line yangu hii hapa. Zenji boy. Hii ni line. Hii pipe. Bora mlitoe kote, sio hapa. Hapa hii ni pipe yangu ya maisha. Passive President. Ah!
Sasa hapa kwenye comment section huyu akaja akasema Baba Levo by the way akasema mambo ni mazuri Mzenji, akamtagi. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba unamharibia dada wa taifa biashara. Anasema kwamba maana alisema huyu jamaa atapostiwa kwenye app. Huyu akaja akasema tukutoe kwa Lukuga ubaki hapo sio? Huyu akaja akasema hapo ni balaa, Lukuga mwenyewe yuko hapo. Huyu akaja akasema kwamba najua huyo Mzenji wasanii wote ni machawa wake. Anasema ni ana pesa si mchezo. Huyu akaja akasema mbona hatumuoni vizuri jamani? Huyu akaja akasema kwamba Mzenji kwenye 1 na 2. Huyu akaja akasema pia kwamba umemtokea kichwani Mange Kimambi, sijui ataposti nini, maana alikuwa ameanza kubweka huko. Huyu akaja akasema kumbe ndo huyo. Huyu akaja akasema boss wa Mwambino na mwanae Baba Levo. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa hiyo watu waliolipia hapo kumuona Mzenji wamepigwa pesa. Huyu akaja akasema mtu mwenyewe akaunti yake iko private, yeye mwenyewe kwenye profile katugeuzia mgongo. Baba Levo na wenzako. Huyu akaja akasema pia kwamba Mzenji mwenyewe mbona ana aibu. Huyu akaja akasema kwamba du, Baba Levo umejua kumharibia dada wa taifa, umemposti Mzenji mapema kabisa. Mbona kama nimesikia hii ndo pipe yangu. Huyu akaja akasema ash. Huyu akaja akasema pia kwamba mtu wako wa maisha usimuache. Huyu akaja akasema kwamba mkiitwa chumbani hamtaki. Huyu akaja akasema kumbe bado ni mdogo kabisa, nikajua ni mbaba. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa hiyo huyu ndo Mzenji. Huyu akaja akasema kwamba hatimaye nimepata akaunti ya Mzenji, maana tokea jana naitafuta sana. Watu. Huyu akaja akasema kwamba eti wewe na Mwambino wote ni machawa wa huyu jamaa. Huyu akaja akasema kwamba bora umemweka wewe mwenyewe, watu tunahangaika sana kumjua. Huyu akaja akasema hadi kwa Lukuga tukutoe Baba Levo kama unataka kupendeza, okay. Huyu akaja akasema kwamba asante Baba Levo, umetupa umbea bure tusiokuwa na app. Huyu akaja akasema kwamba elewa neno pipe yangu. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu Mwijaku akimuona umeisha. Huyu akaja akasema pia kwamba hiyo ni pipe yako ya maisha. Huyu akaja akasema kwamba bora mumtoe kule sio hapo. Huyu akaja akasema Mwambino shabiki yako nadaiwa kwamba mwambie shabiki yako nadaiwa kodi, Mzenji anichangie. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa hiyo tukutoe hadi kwa Diamond. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje umeamua kumleta mjini. Huyu akaja akasema ngoja tukazithibitishe kwa dada wa taifa. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Huyu akasema kwamba huyo ndo Ibra, kwani anasema kwamba kwani huyo ndo Ibra, mimi ni mgeni humu. Huyu akaja akasema Mange Kimambi katupostia clear kushinda ulivyoposti wewe. Haya bwana, huyu akaja akasema iwezi kuishi bila Mzenji. Huyu akaja akasema mbona kama shemeji yule Kwamba mbona kama shemeji yule dada mchekeshaji. Huyu akaja akasema umepiga kwenye mshono Baba Levo. Umoja wa kubeti umetuwakilisha vyema. Huyu akaja akasema pia kwamba kumbe kafanana na Alikiba. Huyu akaja akasema Baba Levo namba zake please. Huyu akaja akasema kwamba hapa tunatoa mikeka ya uhakika kabisa na malipo ni baada ya ushindi, DM welcome members. Okay. Huyu akaja akasema halafu Baba Levo unaweza ukakuta anajua Ibra anapoenda ila anatuzugisha zugisha tu. Huyu akasema kwamba mimi nilijua jitu la mapande sita, kumbe bisho kabisa, jina kubwa mno. Huyu akaja akasema kwamba naona una mposti baada ya Mange Kimambi kukuumbua. Huyu akaja akasema mbona huyu jamaa yupo kitambo tu. Huyu akaja akasema Mzenji aki siwezi kuishi bila wewe baba. Huyu akaja akasema dada Mange njoo huku. Huyu akaja akasema kwamba du, matajiri ndo hawa sasa. Huyu akaja akasema kwamba Mzenji karibu maua tajiri. Mnunulia Baba Levo apande kwenye ghorofa lake baba. Huyu akaja akasema kwamba kazini kwa dada Mange kushakuwa kugumu leo, ngoja amke kukojoa. Huyu akaja akasema yaani umemkomesha Mange leo, umenifurahisha sana kwa sababu alitaka kutupiga pesa. Huyu akaja akasema pia kwamba Mange atapita na wewe, subiri tu, haiwezekani umharibia biashara yake. Huyu akaja akasema kwamba tafadhali niachie huyu mimi. Huyu akaja akasema kwamba huyu jamaa Baba Levo haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba mimi nilijua nilibaba, kumbe kijana kabisa mdogo. Huyu akaja akasema kwamba subiri Mange Kimambi amke kukojoa utamkoma kumharibia biashara zake. Huyu akaja akasema Diamond mbona hii aibu baba, kwamba Diamond mbona hii aibu baba. Kumbe hera zote za huyu, kwamba kumbe hera zote ni za huyu. Anasema kwamba ila mimi na mkubali sana Baba Levo. Huyu akaja akasema kwamba ila mawe bwana eti haka ndo hadi Mondi ni chawa wake. Du. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa hiyo huyu ndo anatumia bilioni 1 zetu. Huyu akaja akasema pia kwamba kumbe ndo huyu. Huyu akaja akasema kwamba huyu ndo Mzenji. Huyu akaja akasema dada Mange atakuroga leo. Huyu akaja akasema pia kwamba msanii huyo kwamba mna saini huyo kachinga na maana gani huyo? Kwa sababu kwamba hatimaye huyo ndo mnamsujudia. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba katoa bilioni ya konde ama.